Kuna wengine ambao mko hapa, tukitakiwa tu stress rekodi za mnakotoka, mtupatie stori za jinsi mlivyokuwa kiuchumi, mtupatie stori ya jinsi mlivyokuwa kifamilia, mtupatie stori ya jinsi mlivyokuwa kimaisha, mtupatie stori ya jinsi mlivyokuwa kiroho, mtupatie stori ya jinsi mlivyokuwa kihuduma. Hatutaishia kushangilia, tutaishia kukaa chini na kusikitika na kuuliza, hivi wewe huyu ambaye unanishuhudia haya ndo wewe ninayekuona? Wengine mmekaa hapa jioni leo, mko katika daraja la mambo ambayo ukweli ni kwamba mlishahitimu na hamkupaswa kubaki katika lile daraja. Mmejikuta mmestuck somewhere, mmejikuta mmekoma mahali na mmedumaa hapo. Na wengine si tu kudumaa, wengine yamkini mmeanza upya tena, na si tu wengine kuanza upya, wengine pia mmekata tamaa, hata mjui hata kama ni kuanza mwanzie wapi, hata kama ni kuendelea muendelee na lipi, kwa sababu ukipiga hesabu za unakotoka na ulipo unajiona ni mtu ambaye amepoteza sana, ni mtu ambaye ametumia nguvu zote, na mwisho wa siku mko hai si kwa sababu mnapenda. Wengi wa wale ambao mko hapa mko hai kwa sababu mnatakiwa na Mungu aliye hai. Na ushahidi ya kwamba wengine mko hapa mko hai kwa sababu mnatakiwa na Mungu aliye hai ni angalia unavyoamka asubuhi. Kuna watu mnaamka hapa asubuhi kwa sababu kumekucha, si kwa sababu kuna matumaini. Kuna watu mnaamka hapa asubuhi kwa sababu umejikuta huko asubuhi, si kwa sababu kuna lolote ambalo unatarajia uliendee, si kwa sababu kuna yeyote ambayo unatamani kuwa, si kwa sababu kuna ndoto yote ambayo inakupeleka huko. Na mkini umefikia hapo kwa sababu uliachika mara nyingi, au kwa sababu ulipata hasara mara nyingi, au kwa sababu kihuduma umeanguka mara nyingi, au kwa sababu kiroho umeanguka mara nyingi, na umefika mahali hata kama upo hauko tena kwa mzigo na kwa maono ya kwamba napiga mbio kuchuchumilia kuwa, kuchuchumilia kufanya, kuchuchumilia kutenda, kuchuchumilia kufanyika. Upo kwa sababu unatakiwa uwepo. Nina habari njema kwa ajili yako. Yuko Mungu anaweza kabadilisha hii story. Haijalishi umepoteza kiasi gani, haijalishi umekosea kiasi gani, haijalishi umefanya mabaya kiasi gani, maadamu unaishi na una hiyo pumzi, bado stori yako ya mwisho inaweza kapita stori yako ya kwanza. Bado hatima yako inaweza ikawa sifa kuliko historia yako. Na wewe usiruhusu kwa mapito yoyote, usiruhusu kwa makosa yoyote, usiruhusu kwa adha zozote, usiruhusu kwa lolote ambalo umewahi kupitia kwa sababu ya huko unakotoka kukandamiza unachotamani kuwa, unachokusudia kuwa, ulichopangiwa kuwa. Badala yake lazima ujifunze pia hata kujisamehe katika baadhi ya makosa ambayo yamejeruhi maisha yako. Wengine mmekaa hapa, baadhi ya mapito ambayo yamewaweka hivyo mlivyo, kama mna thamani, ni makosa mliyofanya. Lakini wengine si makosa, wengine mliwaamini ambao hawakupaswa kuaminiwa, wakawajeruhi. Wengine si hata watu, wengine ni ila tu kwa sababu ya chimbuko lako kifamilia, chimbuko lako kijamii, kule unakotoka halijawahi kusikika lolote jema, na hivyo hata ukitaka kupiga hatua upite unakotoka unakuta kuna minyororo. Lakini jioni ya leo, kama aishivyo Bwana, haijalishi umetoka katika aina gani ya historia, haijalishi umetoka katika aina gani ya mazingira, haijalishi umepita katika aina gani ya makosa, haijalishi umewahi kupoteza nini, iko nguvu itakuhuisha, iko nguvu itakuimarisha, iko nguvu itakufanya imara, itaanzisha nia yako ya maisha, na moyo wako utasikia furaha ya kuwa hai, na utaamka asubuhi kwa matumaini, ukiamini bado ninaye Mungu aliye hai, na anaweza kaniinua tena, anaweza kanistawisha tena, anaweza kani Wengine kwa sababu ya yale ambayo wakati mwingine yanakuwa yametokea au umekutana nayo, nafika mahali unabadilisha hata mission ya wito. Uzuri ni huu, uko mbele za mtu ambaye anafanana na historia yako. Uko mbele za mtu ambaye anafanana na historia yako, anafanana na historia yako angalau kwa sehemu. Mimi nafahamu kama wewe ni mgonjwa, mimi niliumwa kiasi cha kifo. Naomba mnisamee wahubiri wenzangu ambao hamkuumwa na ambao hamna mpango na huduma za uponyaji. Mwenzenu nina mzigo nazo kwa sababu nusu kifo nusu uhai nilipita. Sioni hasara kukaa mlimani usiku mzima kumwombea mgonjwa mmoja, mke wangu anajua. Kwa nini? Kwa sababu nilitoka huko. Kwa mtu anaweza kauliza hivi Pastor Aidan yeye uponyaji vitu gani? Jamani, hata Petro anawajua samaki zaidi kuliko maandiko, kwa sababu ndio wametolewa huko. Anayejua maandiko ni Petro, ni mtumishi wa Mungu Paulo. Amekuwa Farisayo, ndio maana anaweza kuongea na Mafarisayo. Petro anaweza kuongea na wavuvi wenzake. Kwa hiyo naomba pia mnihurumie na mnisamee. Kwa nini huyo anawekeza sana nguvu? Anataka watu wafunguliwe, anataka watu wapone. Wapenzi, mimi niliteswa na nguvu za giza, nilifikia mahali nilitaka kujiua. Ndugu zangu tu hawajui, mamangu tu hajui, ndio mara ya kwanza nasikia. Nilikuwa nakumbuka wakati mmoja niko high school, naenda kukaa kwenye mtaro. Shule yetu iko karibu, shule yetu ilikuwa eneo fulani la mlima na lina pepo na mitaro ya maji. Wakati mwingine nilikuwa naenda nakaa pale, natamani mauti. Hivi umewahi kupita katika adha, umewahi kupita katika mateso, umewahi kupita katika kujaribiwa kiasi cha kutamani kifo kama namna pekee ya kujisuuza kwa kisasi? I've been there. Leo usinishambulie kama nina injili ya kumtia moyo mwana wa Mungu. Huyu mgaja leo amesimama hapa, jamani, amependeza. Simama mara moja paongeaje. Huyu mgaja alikuja kanisani, uelewe kama ni huyu mgaja. Wangapi wanamkumbuka? Leo ameng'aa. Alikuja amekata tamaa, alikuja nyumba yake imeharibika, mke wake amemkimbia, biashara amefungiwa vyumba, alikuja amechanganyikiwa. Kipeperushi cha somo langu moja la karama ya maamuzi na maisha yako kimemleta kanisani. Leo huyu hapa na familia yake na mke wake na uchumi wake. Alikuja mkaja, mimi nilikuwa sijui kama anaweza akavaa suti ikamkaa. Nasema ukweli, lakini naamini alilisikia lile neno, lile neno likamwambia, tunaye Mungu aliye hai ambaye anaweza akakupatia nafasi ya pili ya matengenezo, ya masaisho, ya ubora, ya ustawi, na ukiitumia kwa uaminifu, hiyo nafasi ya pili inaweza ikapita historia yako, inaweza ikapita makosa yako. Ambia mtu mmoja, tumia hiyo nafasi.
Tumia hiyo nafasi.
Kuwa hai sio mzigo, kuwa hai ni fursa.
Kuwa hai ni fursa.
Ambia mtu kuwa hai sio mzigo, kuwa hai ni fursa.
Kuwa hai sio mzigo. Kuwa hai ni fursa.
Usikinai kuishi, una sababu.
Usikinai kuishi.
Kwa jina la Yesu aliye hai, navunja kila kukata tamaa ndani yako. Nakataa mauti ya uchanga juu ya wewe. Nakataa magonjwa yanayotokana na mawazo juu ya wewe. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Ninaelewa wengine yamkini mko hapa leo katika miili ambayo hamkuwa na magonjwa, mmepata magonjwa yanayotokana na mawazo. Kuna watu mko hapa mna kisukari, hamkuwa navyo kwanza, lakini vimetokea njiani baada ya kuyumba kimaisha. Kuna watu mko hapa na BP, ni BP zilizozaliwa na maisha.